Karibu sana mpenzi mtazamaji wa ACT Wazalendo Digital Online TV na karibu katika kipindi maalum ambacho kinakujia leo hii, na kwa bahati tunazungumza na naibu katibu mkuu mstaafu ndugu Nassor Ahmed Mazrui. Kwa mara ya kwanza nataka tuanzishe kipindi hichi leo, amebahatika kutembelea studioni, tutakuwa na mazungumzo kadhaa wa kadhaa, lakini kabla ya kuendelea nikusihi kwanza uweze kusubscribe na kulike channel hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali ambazo zinatolewa na chama cha ACT Wazalendo. Mheshimiwa Nassor, karibu sana.
Asante sana.
Naam, asante kwa kukaribia leo, lakini tuna machache ya kuzungumza na wewe ambayo watazamaji au umma ungependa kujua. Tungetamani kujua au umma unatamani kujua hali ya kisiasa kwa mtazamo wako Zanzibar na Tanzania kwa ujumla unaionaje kwa sasa?
Naam, hali ya kisiasa kwa Tanzania na hali ya kisiasa kwa Zanzibar. Hali ya kisiasa sasa hivi Zanzibar au Tanzania kwanza, tukaanza kwa Tanzania nzima imetoka katika mawimbi makali katika miaka ya 2015 kwenda 2020. Tanzania ilikumbwa na mawimbi makali sana na ilisababisha mtikisiko mkubwa kisiasa katika kipindi hicho cha miaka 5 iliyopita na kupelekea kwamba wanasiasa wengi sana kuanza kuvurugika kipindi kile. Lakini kuanzia mwaka 2021 mpaka sasa hivi 2024 hali ya kisiasa imetulia kwa kiwango fulani, kwamba angalau kuna masuala ya amani. Maanake katika nchi yote ile ikiwa hakuna amani na siasa nayo inadorora, kwa sababu maonevu yanakuwa ni mengi, wanasiasa wanasafa sana katika kipindi kama hicho. Kwa kipindi hichi cha 21 kuja 24 tumeona kwamba kuna stability, kwamba wanasiasa wanapata fursa ya kufanya siasa zao, vyama vinapata fursa ya kujiimarisha, na vile vile vyama vinapata fursa ya kujiimarisha na kuweza kuzungumza na kusikilizwa na kusikika. Kwa hivyo siasa,
Ni nzuri mazingira yake sasa
mazingira ni mazuri kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na tulikotoka, lakini basi iko nyuma sana ukilinganisha na kabla ya miaka, yani kuanzia 2010 mpaka 2015.
na tulikotoka. Kama tulikotoka mazingira yalikuwa mazuri zaidi.
Hasa Zanzibar 2010 mpaka 2015 ilikuwa mazingira mazuri zaidi. Kwa hivyo 15 mpaka 20 mazingira yaliharibika ya kisiasa Zanzibar, kwa upande wa Zanzibar na kwa Tanzania bara. Kwa hivyo hapo inaonyesha kwamba tulirejea nyuma sana kisiasa kipindi cha miaka 6 kuanzia 2015 mpaka 2021. Kwa hivyo sasa hivi hapa bado sisi tunaona kuna unafuu, lakini mwaka 2010 mpaka 15 ilikuwa mazingira mazuri zaidi kuliko hivi sasa.
Unafikiri sababu ni nini?
Sababu ni utawala, ni utawala wa mabavu. Chama cha CCM kilithubutu kuchukua madaraka kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020 bila ya kufuata katiba ya nchi, swala ambalo kwamba lilikuwa ni ovu sana na limerejesha maendeleo ya Zanzibar kwa kiwango kikubwa sana. Na vile vile Tanzania bara vile vile kule uchaguzi 2015 mpaka 2020 uchaguzi ulikuwa haukuwa uchaguzi wa haki na hapakuwa na serikali yenyewe ilikuwa ikiendeshwa kimabavu. Demokrasia ilipuuzwa, vyama vya siasa havipata fursa ya kufanya siasa, mikutano ya hadhara ilifungwa Tanzania nzima, wanasiasa waliadhibiwa. Kwa hivyo kwa ufupi, siasa iliparalyze kwa muda wa miaka 6. Na uchaguzi wa 2020 ulikuwa uchaguzi worst haja kutokea tangu vyama vingi vya siasa vianzishwe Tanzania. Kwa hivyo ndio nikasema kwamba hayo ndio dhoruba ya iliyokumba siasa katika miaka hivi karibuni. Kwa hivyo ukiniambia mimi kwamba je, hali sasa ya kisiasa ikoje, nitakwambia is better than 6 years back, lakini
Lakini ni mbaya zaidi ya tulikotoka.
bado haijatengenea kama tunakotoka.
Okay.
Kwa hivyo ipo haja kwanza ya kurejesha angalau kile kipindi cha 2010 mpaka 15 kwa Zanzibar na kwa Tanzania kwa jumla. Vitisho, demokrasia kunyongwa, vyama vya siasa kudhibitiwa visifanye siasa, ilitia doa kubwa Tanzania katika ulimwengu wa kisiasa. Tanzania ilipiga hatua kubwa sana kisiasa, ilipiga hatua nzuri sana kisiasa, lakini bahati mbaya imepotea hivi hivi.
Wakati tunaendelea mbele,
Zanzibar pia ilipiga hatua kubwa kisiasa 2010 mpaka 2015. Zanzibar kulikuwa na serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ilifanya kazi vizuri na imani kwa Zanzibar ilishamiri na nchi ilikuwa iko tayari kuprosper, kuendelea. Bahati mbaya ilirejea nyuma.
tungetamani kujua, sisi toka tukiwa wadogo tulikuona wewe ukiwa karibu sana na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, na tunasubutu kusema kwamba ni mtu wa karibu ambaye alifanya kazi na Maalim Seif Sharif Hamad. Baada ya Mwenyezi Mungu kumhitaji, hali ya siasa za upinzani Tanzania na Zanzibar nje ya Maalim Seif, unatazamaje wewe?
Ni kweli kwamba mimi nilibahatika tangu mwaka 2000 nilijiunga na chama cha wakati ule cha CUF, na nilikuwa nafanya kazi na Maalim Seif kwa karibu sana. Nilifanya kazi na Maalim Seif kwa karibu sana. Kwanza nilikuwa Maalim Seif ni mzee wangu, jirani yangu, tuna pamoja, tunakaa pamoja. Kwa hivyo tuna uhusiano wa kifamily, uhusiano wa kijirani, tuna uhusiano katika uongozi wa siasa. Kwa hivyo nimefanya kazi naye muda mrefu sana na nilikuwa nakaa naye muda mwingi sana. Kwa hivyo alhamdulillah nimechota mengi kutoka Maalim Seif. Na sio Maalim Seif tu, lakini viongozi wengi wakati ule wa siasa, kina mzee Machano, kina mzee Alhaji Pandu, hata kakaangu na Yusuf Mgeni, marehemu wote hawa waliokwisha fika mbele haki, Mungu arehemu, wote nimefanya kazi nao na tufanya kazi vizuri sana. Na swali lako nikiangalia kwamba Maalim Seif alikuwa mtu karibu sana na mimi na nimefanya kazi naye sana. Na Maalim Seif amekufa, mimi nilikuwa naibu katibu mkuu wa chama hiki.
Naibu Katibu Mkuu.
Misukosuko yote tuliopata ya dharuba katika miaka ya 2015 mpaka 2020 nilikuwa na Maalim Seif bega kwa bega, step kwa step, hatua kwa hatua, mpaka tukafika uchaguzi wa 2020, mpaka Maalim Seif tukamuingiza kaburini. Nilikuwa karibu naye sana na nilikuwa ni mtu kwamba siwezi kufika siku moja kama niko nchini bila kuonana na Maalim Seif au kuzungumza na Maalim Seif.
Na
Kwa hivyo nimejifunza mengi sana kutoka kwa Maalim Seif na nikajiridhisha katika nafsi yangu kwamba Maalim Seif alikuwa ni kiongozi wa aina yake. Kusema kwamba ametoka katika karne hizi na sijaona kiongozi mwingine ambaye ana sifa kama za Maalim Seif ambaye kwamba ametokea kwa muda huu. Lakini kwa kweli tuna fursa nzuri sana sisi wafuasi wake kuweza kumiga kama ni kigezo, yani kigezo kizuri sana cha kuigiza kutoka kwa Maalim Seif kabisa.
kuendeleza mapambano, mna kigezo tayari.
Kwa hivyo
Ni mtu ambaye alikuwepo, mlifanya naye kazi na bado na mnakumbuka aliyotenda.
kufanya kazi naye, na alikuwa na msimamo na alikuwa na courage na alikuwa na nguvu. Ni mtu kwamba si mtu wa kukata tamaa, si mtu wa kurudi nyuma, ana imani na lile analoliamini, analikalia, anakwenda nalo step by step, kuna linafikia alipotaka.
Kwa namna yote ile,
Mungu kamhitaji, hakumaliza mission yake, maanake incomplete mission, but the mission is there. Na sisi ambao tumekubali kufanya kazi naye na tumekubali ile mission yake, dhamira yake, ndio sasa hivi tunaendeleza dhamira ya Maalim Seif.
tukiacha hapo kwamba hivi karibuni utafiti unaonyesha kabisa kwamba baadhi ya wananchi na hususan wanachama wa chama chako wamekuwa wakizungumza mitaani kwamba Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui anaonekana amechoka siasa. Swala hili unalifahamu na je, lina ukweli?
Sijalisikia, lakini inawezekana kwa sababu binadamu wanasema mengi kwamba bado nimo katika siasa. Kama nimetoka siasa ningejiuzulu, lakini bado nimo katika siasa na Jambo mpaka nimeliwacha ni kwamba sikugombania nafasi yote katika chama katika uchaguzi uliopita, lakini kabla hapo nilikuwa nagombania nafasi mbalimbali katika chama.
Chama.
Mwaka huu sijagombania katika chama, si kwa sababu nimechoka, kwa sababu nataka kutoa fursa kwa wenzangu zaidi.
Kwa nini
Maanake sisi tupo katika chama viongozi. Mimi sasa hivi ni kiongozi miaka 20 jumla nafanya kazi katika chama. Kwa hivyo ni kutoa fursa zaidi kwa vijana kama nyinyi na nyinyi mjizenu juu. Na sisi tupo tufanya kazi, hatuwezi kwamba sema chama tunakitupa, hapana.
unafikiri
Bado tunaweza kufanya kazi za chama, lakini kwa mfano nafasi ya naibu katibu mkuu au nafasi nyingine za ukurugenzi, tunaweza tukapa fursa wenzetu wakaendeleza gurudumu.
na ikitokezea wenzako wanakuhitaji bado
Lakini wakati huo huo nasema mimi bado ni waziri wa afya nikiwakilisha chama cha ACT. Kwa hivyo kama nataka kubadilisha, sema nimechoka, basi ninge resign kwanza wa mjumbe wa baraza la wawakilishi ambaye kama nawakilisha ACT katika baraza la wawakilishi.
waziri
Mimi baraza la wawakilishi nimepelekwa na chama changu cha ACT, na baraza la wawakilishi nafanya kazi za ACT. Nimepelekwa vile vile, sasa hivi nimechaguliwa kama ni waziri wa afya. Sasa hivi ni mwaka wa 4 huu sasa nafanya kazi waziri wa afya, lakini waziri wa afya si kutoka chama kingine, kutoka chama cha ACT. Kwa hivyo bado mimi ni kiongozi wa ACT kwa sababu nawakilisha chama cha ACT katika serikali ya umoja wa kitaifa ambayo iliundwa katika awamu ya 8, na kwa hivyo bado ni kiongozi kutoka ACT na naamini kwamba nafanya kazi ya ACT. Kwa hivyo kuchoka, ningesema jamani, mimi nimechoka, nipumzisheni, niache uwakilishi, niache uwaziri, nende nyumbani nikale wajukuu.
chama,
Lakini bado sijachoka, bado nina nia safi kabisa, ninathamini kabisa kwamba bado na wajibu wa kuitumikia chama changu na kuona kwamba chama changu kinafikia malengo ambayo tuliazimia na yale tuliyorithi kutoka kwa kiongozi wetu ambaye sote tumkubali, Mwalimu Seif Ali Ahmed.
kulingana na kauli yako ni wazi kwamba bado hujachoka, na ikitokezea viongozi wenzako kuhitaji kuendelea kukitumikia chama nafasi ya juu zaidi, kuna lipi?
Mimi sijakataa kufanya kazi za chama. Nimewambia kwamba napumzika naibu katibu mkuu, lakini time yoyote chama kinihitajia kwa kazi yoyote, mimi ni askari wa chama.
Hata ya naibu katibu mkuu ikikutajia,
Si lazima naibu katibu mkuu yote ile, unasikia? Hata ikawa kazi ya kwenda kufagia katika majimbo na kwenda kufagia majimbo.
uko tayari? Maana yake
Si lazima kwamba naibu katibu mkuu, maanake watu wengi wanafikiria kwamba naibu katibu mkuu, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, sijui nani. No, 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 no. Chama kikutuma hata kazi ya kwenda kufagia ofisini
kama iwe ya katibu mkuu iwe naibu katibu mkuu ya kufagia ofisi, maana yake yote wewe ni kwamba uko tayari, ni askari wa chama,
yoyote ile, kuanzia chini mpaka mimi askari wa chama, I can work anywhere at any time, lakini unasikia, kwa misingi ambayo chama inahisi kwamba mimi naweza nikaisaidia wapi.
unaweza kutumikia. Kuna swala moja ambalo linaonekana kutatiza wengi tukielekea ukingoni. Hivi karibuni kulikuwa na kauli ambayo inaonekana iliwakwaza baadhi ya wanachama wa chama chako. Kauli hii uliitoa wakati kwa ufunguaji wa nyumba za hospitali Bala Mzee mkoani.
Inategemea msemaji na alivyosema na watu walivyomuelewa.
Okay.
Kwa mimi huko sitaki kwenda zaidi kwa sababu ni mambo ya mazingira. Mazingira inajieleza. Siku moja mimi nilitamka maneno yale yale alotamka Salim Bimani kwenye mkutano wa hadhara. Mimi nilitamka katika habari, katika vyombo vya habari kule Dunga kule. Siku ya pili yake mimi nilichukuliwa makao makuu ya polisi, nikaenda kuhojiwa chini ya ulinzi. Umesema kitu kadha kadha kadha, umekusudia nini?
Kwamba kauli inapeana na uzito wa mtu.
Tegemea maneno yale yale waisema watu katika majukwaa tele, lakini hakukamatwa mtu. Lakini siku niliyotamka mimi nitahamaki, niko kizimbani, nimekamatwa, nimepelekwa makao makuu ya polisi, natakiwa nijibu hoja kwa nini. Kwa hivyo wananchi, wanachama, kila mmoja ana uelewa wake na ufahamu wake. Mimi najua kwamba baada ya kumsifia Dr. Hussein Mwinyi, wanachama wengi sana kutoka upande wa chama changu walikasirika.
Na walinitukana sana, wamenitukana sana, matusi mengi sana nimetupiwa, na mie yote nimeyasoma, sikuyapuuza. Kila alitukana, walioletea kunitukana kwenye mitandao bila kujidhihirisha, na wengine wamejidhihirisha, na wengine wameniletea mwenyewe, na wengine wamepelekea watoto wangu, jamaa zangu, na ghasia. Wote wale mimi nimeangalia, nimepima, nikaona kwamba wote wale waliokasirika na wote wale waliotukana, wote wale wananipenda mimi, hawanichukii mimi. La kwanza. La pili, wote wale ambao wamesema na wote wale wanahisi kwamba labda nimewabetray katika chama, nataka kutoka, nimewasaliti katika chama.
Wasaliti.
Kwa yote yale ni mapenzi ya chama chao, mapenzi ya msimamo, ile mnaita nini ile dhamira ya chama.
Dhamira ya chama ziko kwenye mioyo ya watu.
Dhamira ya chama, unahisi kama huyu ni kiongozi mkubwa sasa hivi, naona kama ametoka katika dhamira. Kwa hivyo kila mtu anavyo tafsiri. Kwa mimi sikuwa ni remain cool and quiet kuangalia kwamba wengine wanasema atafukuzwa chama sio hivi. Mimi najua kama chama changu kina misingi, kina demokrasia, kina katiba, kina kanuni, kinafuata sheria. Kwa hivyo itaangalia itakapokuwa. Lakini kwa ufupi ni kwamba watu kweli wamekuwa disappointed, wameathirika.
Imekwazika.
Nikasema bwana we, mimi alontukana nimeshamsamehe, na nyie mnaona kama nimekukoseeni nisameheni. Lakini kwa ufupi Dr. Mwinyi mimi ananisifu na mimi nimemsifu, nasikia. Nasema tena kwamba siwezi kumtukana Dr. Mwinyi. Akifanya baya nitamwambia kama unafanya baya. Tena nitaambia on his face. Nitaambia on his face, nitaambia hadharani kwamba hili unafanya ni baya na sisi hatulikubali.
Na tunaelekea tamati.
Hatuwezi.
Ni kwamba kwa mujibu wa kauli yako ni dhahiri kwamba ulisoma maoni ya watu waliosema kama wamekutumia kauli ambazo si nzuri na ukadiri kwamba amekutukana, maanake na umeona kabisa kwamba yale yalikuwa mapenzi ya watu na watu walikwazika.
Ndio.
Wanatamani kuona watu au kujua kauli yako kwenye hili. Watu walikwazika. Wanatamani kusikia kauli yako umma. Nini unazungumza baada ya kukwazika kwao? Nini ungewaeleza?
Mimi nimwambia kwamba baada ya kusoma, kwa sababu mimi ni kiongozi wa watu, mimi ni kiongozi wa wana ACT. Ikiwa ACT hawataki hili, kwa nini wakwaze? Kwa nini wafanyie kwamba wao hawayataki? Unasikia? Siwezi kwa kwanza. Mimi nimepata matusi yote hayo, hayakuni rudisha nyuma wala sikukasirika. Unasikia? Nimepata upande huku wamefurahi, wameletea mialiko, karibu, njoo chama chetu, hivi hivi hivi. Unasikia? Kwamba wanafikiri kwamba labda matusi yale na maneno yale yatanikwaza mimi nitoke chama.
Utoke chama.
Mimi nimwambia asanteni sana rafiki yangu Bwana Mbeto, asante sana kwa kunikaribisha katika chama cha CCM, lakini mimi nitabakia kwa ACT na sitojiunga na CCM. Mimi si mwana CCM, ni mwana ACT. Kwa hivyo nitabakia kwa chama cha ACT. Na chama cha ACT Scott kama kusema hawanitaki wakanifukuza, mimi nitabakia kweko ACT kwenye moyo.
Hata ukifukuzwa.
Takifukuzwa, moyo wangu utakuwa kwenye ACT na sitojiunga na CCM. Hilo nimeeleza na CCM wale ni contact, nimwambia kwamba no, I'm sorry, mimi ACT na nitabakia kwa ACT. Na nimemwambia Yusa alikuja, nikamwambia mimi nawataka radhi wote ndio wa kwanza. Unasikia? Na kwa sababu hawataki wao, there's no problem. Kwa sababu mimi ni kiongozi wa watu, lazima nifate matakwa ya watu. Unasikia bwana?
Ni kiongozi wa watu kufuata mwenye kutaka kufuata mataka wa watu.
Matakwa ya watu. Huwezi kwa kiongozi wa watu ukafata matakwa yako au mapenzi yako. Lazima ufate matakwa ya watu. Sababu watu wanasema hivi, ndio viongozi wenzangu, wanachama wenzangu, hatupendi sisi umsifu huyu bwana. Sawa.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba wanachama wako hawapendi umsifu.
Hizo
Unataka kutuambia kwamba hili itakuwa kauli ya mwisho ya kumsifia rais hadharani. Lakini suala jingine ambalo Tunatamani tulisikie kwa niaba ya watazamaji wetu. Zanzibar, ukitazama watu kabisa au dhamira ya chama chako ni Zanzibar yenye mamlaka kamili. Watu wanahitaji mamlaka yao. Umetuambia kabisa kwamba ACT itabaki mioyoni mwako. Dhamira mamlaka kamili bado uko nayo na wewe kama wengine
Mimi kwa nini nimejiunga na ACT? Kwa nini sisi tulipokuwa katika chama cha CUF tulikuwa na dhamira hiyo, na ndio dhamira alikuja nayo Maalim Seif, dhana hiyo na sisi tulikubali. Chama cha CUF kilipovurugwa, tukahama tukajiunga na chama cha ACT. Haikuwa bahati mbaya tu, hapana. Tulifanya due diligence, tulifanya uchunguzi wa kutosha kwamba chama gani ambacho kwamba kitakubaliana na dhamira yetu. Tujue chama cha ACT kwa sababu chama cha ACT kinakubaliana na dhamira yetu, kwamba sisi tujiunge na ACT kwa sababu ACT wanakubali kwamba Zanzibar inastahiki kupata mamlaka yake kamili. Kwa mantiki hiyo tukajiunga na ACT, na kwa mantiki hiyo hiyo ACT inaendeleza yale ambayo kwamba tumeyafikisha kwa ACT, kwamba tunapigania mamlaka ya Zanzibar, Zanzibar ipate mamlaka kamili. Hili ndio lengo. Kwa hivyo dhamira hii tunayo, na mimi ninayo dhamira hiyo, imo ndani ya moyo wangu, na ndio maana siwezi kujiunga na CCM, na ndio maana siwezi kujiunga na chama chochote kile, kwa sababu vyama vyote hivyo hakuna chama kilicho na dhamira ya kuona kwamba Zanzibar ina mamlaka kamili.
ambayo na dhamira.
Na kwa sababu hii basi sijayumba wala siyumbi kujiunga na chama chochote, kujiunga na mtu yoyote ambaye kwamba hana dhamira ya kuona kwamba Zanzibar inapata mamlaka kamili.
Na mpenzi mtazamaji wa ACT Wazalendo Digital Online TV, nikukumbushe kwamba leo hii tulikuwa na naibu katibu mkuu mstaafu Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, na hadi kufikia hapa ndio tamati ya kipindi hichi. Nikusihi tu usahau kusubscribe channel hii ili kupata taarifa mbalimbali. Na niwaage kwaherini, na inshallah tutaonana muda mwingine. Asanteni na kwaherini.